Shukuru, taratibu zimekamilika kwa asilimia 99.9. Kilichobaki tu ni kwamba kesho mabondia waingie uwanjani kwa ajili ya mapambano. Kwa hiyo tuko vizuri kimaandalizi, tunashukuru wageni wote wameshafika, tunao katika mahoteli wamepumzika na fikiri mmeona hapa katika face off. Kwa hiyo hatuna shaka katika upande wa maandalizi yamekamilika kwa asilimia 99.9 tu. Kesho tunamalizia iliyobakia.
Na mgeni rasmi anatarajiwa kuwa nani?
Tunataraji kama maombi yetu yatakwenda vizuri, huenda tukawa na waziri wa michezo Mheshimiwa Kabudi, ama tukawa na naibu wake Mheshimiwa Mwinjuma vile vile. Pia tunataraji kuwa na mkuu wa mkoa huu wa Dar es Salaam Mheshimiwa Chalamila na viongozi wengine wa serikali. Kwa hiyo tunataraji kuwa na ugeni mkubwa kidogo katika siku ya kesho katika ukumbi wetu huu. Yes.
Na pia sio mimi nikupongeze, umekuwa ni kati ya masio ambao upo upande sana wa nani wa kutoa vitu. Tumeona umetoa gesi, kwanza congratulations.
Asante.
Kwanza wazo ulitoa wapi na kwa nini uliwapa kina mama wa hapa sokoni?
Sisi tunamwangalia sana kiongozi wetu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu huyu Samia Suluhu Hassan kwa jitihada zake ambazo ameziweka kwenye kuhamasisha wananchi kutumia nishati safi ya gesi. Kwa hiyo tukaona na sisi ipo haja ya kumuunga Mheshimiwa Rais. Kwa nini tumwache mbali bana? Kwa hiyo tunamsupport katika hilo, tukaona kuna haja ya kugawa gesi. Lengo ni kuhamasisha, kutoa hamasa kwa wananchi kuweza kutumia nishati safi ya gesi na kuachana na masuala ya mikaa na mbao. Kwa hiyo ni support ambayo tunamsupport Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Na pia labda kutakuwa na mwendelezo.
Ya mwendelezo upo, of course, tutaangalia kile ambacho serikali inafanya walau kidogo kuweza kuisupport serikali. Hatuna uwezo huo wa kusupport kikubwa zaidi, ni kidogo. Mrejesho kwa jamii ndio tunaangalia sana. Jamii ambayo ina uhitaji basi tunarudi kwao moja kwa moja.
Swali lingine.